Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante. Hii ni 16 bora kutoka 32 hatua ya makundi UEFA Champion huko Ulaya. Mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu. Lakini hawa ndo waliofanikiwa kutoka 32 bora kwenda 16 bora. Ukiona hapo kuna Bayern Munich, Benfica, Chelsea, Club Brugge, Dortmund, Frankfurt, Inter Milan, Leipzig, Liverpool, Manchester City, AC Milan, Napoli, Paris Germain, Porto, Real Madrid na Tottenham. Na pia kuna waliokuwa wa kwanza, nitakutajia hapa mbele waone nani alikuwa wa kwanza, nani aliongoza kundi. Kundi A ni Napoli ameshika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 15, Liverpool nafasi ya pili pointi 15, Porto nafasi ya tatu mwenye pointi 12, Club Brugge mwenye pointi 11, Bayern Munich mwenye pointi 18 akiwa ameshinda mechi zote za UEFA Champion kutoka 16 kutoka 32 bora, Inter Milan akiwa na pointi 10, Tottenham akiwa na pointi 11 akifuatiwa na Frankfurt mwenye pointi 10, lakini pia Chelsea mwenye pointi 13 akifuatiwa na AC Milan mwenye pointi 10. Real Madrid mabingwa wa dunia kale mpaka sasa hakuna klabu inayofanya vizuri kama Real Madrid. Hawa ndo mabingwa wa soka, tuseme wafalme wa soka hapa duniani, akiwa na pointi 13 na akiwa ni bingwa mtetezi wa UEFA Champion, alinyakua mbele ya Liverpool. Lakini pia Manchester City akiwa na pointi 14 akifuatiwa na Dortmund au Borussia Dortmund mwenye pointi 9. Benfica mwenye pointi 14 akifuatiwa na Paris Germain mwenye pointi 14. Hao ndo waliofanikiwa kutinga hatua ya 16 bora kutoka hatua ya makundi ambayo ni 32 bora. So na ma top scorer nitakuonyesha hapa.
Ma top scorer mpaka sasa kwenda 16 kutoka hatua ya makundi ni kama unavyoona. Kylian Mbappe, raia wa Ufaransa anayechezea klabu ya Paris Germain akiwa na goli 7 akiwa anaongoza kwenye UEFA Champion kama mfungaji bora. Je, ataendeleza moto wake au moto utashuka? Wa pili ni Mohamed Salah anayekipiga klabu ya Liverpool, raia wa Egypt huko Afrika na akiwa na goli 7, so akiwa wanalingana hapo. Ukiona mkali anayetreni kinomanoma kwa kufunga goli nyingi, lakini pia kwa ufungaji wake akiwa ni mchezaji mchanga, Haaland anayekipiga klabu ya Manchester City, yeye akiwa na goli 5. Je, ataendeleza moto wake na kwenda kuwavuka Kylian Mbappe pamoja na Salah? Toa maoni yako. So mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu ili uwe unapata maujanja kibao kuhusiana na soka, kuhusiana na wasanii na mambo mengine na jinsi ya kubeti. Asante.
Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.